Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu ni Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia yanakuwa posted kila siku katika YouTube, katika WhatsApp na katika podcast inaitwa Uzima Time Podcast kila siku. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Fanya maamuzi basi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kwa hiyo nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo tena. Kwa hiyo moja kwa moja tuendelee na somo letu. Tuko kwenye Yohana 15 mstari wa 15. Yohana 15 mstari wa 15 inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yeye yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sorry. Sasa tumeshazungumza mambo mengi mazuri. Kabla ya kuendelea, nitoe tu shukrani za dhati kwa ajili ya wale wote ambao wanahamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa Facebook, iwe ni kwa YouTube, iwe ni kwa WhatsApp, iwe ni kwa podcast. Nasema asante sana, lakini zaidi ya yote asante kwa ajili ya wale ambao wanachukua hatua na kwenda kuwafundisha wengine kile ambacho wao wamejifunza. Najua saa nyingine mnakutana na changamoto, mnakutana na mapingamizi, in fact wengine mnakanganywa akili, lakini usijali, tutafika. Ndio maana vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kila siku kujibu hizo hoja na ulaghai wote wa adui ambao anautumia kutaka kufanya watoto wa Mungu waendelee kuwa mateka. Asante pia kwa ajili ya wale wote wanaofanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, na kwa ajili yangu pamoja na timu yangu ambayo inaandaa mafundisho haya na kuja kwako. Ninashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wana support vipindi vya Neema na Kweli kwa fedha. Kumbuka fedha yako ni ya muhimu sana, kwamba inasaidia habari njema kufikia watu wengi zaidi. Can you imagine, kwa shilingi yako 5,000, kwa shilingi yako 2,000, kwa shilingi yako 10,000, kwa sababu kumbuka huna niseme hivi, huna shilingi 100 pasipo shilingi. Lazima una shilingi ili uweze kutimiza shilingi 100. Na uwezi ukawa na 1,000 kama huna shilingi 100. Na uwezi ukawa na 10,000 kama huna shilingi 1,000. Uwezi ukawa na laki kama una 10,000. Na uwezi ukawa na milioni kama huna laki. Na uwezi ukawa na milioni 10 kama huna milioni. Uwezi ukawa na milioni 100 kama huna milioni 10. Kwa kila senti iliyotolewa, kila hela iliyotolewa kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli kuwepo katika redio, maana yake ni kwamba inasababisha, yani hela yako wewe inasababisha mamia kwa maelfu ya watu kufikiwa na injili ya Kristo kila siku. Can you imagine hela yako inafanya kazi kubwa kiasi gani? Yaani nataka upige hiyo picha. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Basi tuendelee na somo letu moja kwa moja. Yohana 15 mstari wa 15, nitarudia tena. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa nilikwambia kwamba lengo na shauku ya Bwana wetu Yesu Kristo ni wewe uwe rafiki wa Mungu. Anataka wewe uwe rafiki wa Mungu. Anataka wewe uwe rafiki yake yeye Yesu. Sasa ana shauku ya kuzungumza na wewe uso kwa uso kama vile ambavyo Mungu alizungumza uso kwa uso. Kipindi kilichopita nilielezea hiyo, tukaenda tukasoma kwenye Kutoka mlango wa 33 na tukaona jinsi ambavyo Mungu alizungumza na Musa uso kwa uso. Sasa tukasoma tu mstari 33, Kutoka mlango wa 33 na mstari ule wa 11. Alafu nitaeleza kitu hapo, maana yake najua kuna watu watakuwa wamenyanyua hoja. Sikia hii, anasema hivi, Kutoka 33 mstari wa 11 anasema hivi.
Kijamaa changu kimekwama. Okay, haina shida. Anasema kwamba Musa alikuwa katika ile hema ya kukutania. Musa, okay, anasema hivi, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Sasa kuna watu wakisikia hii wanasema kwamba hakuna mtu anaweza kumwona Mungu uso sura akaishi, wote watakufa. Na hiyo inatokea wapi? Tuendelee pale mstari wa 12 alafu tutaona hiyo hoja. Anasema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha ama pumziko ama rest kwa lugha ya Kiingereza. 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, ama uwepo wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa hiyo Musa ana usongo na uso, uwepo wa Mungu. Alafu angalia mstari wa 16, anasema, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako, sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo uwepo wa Mungu katika maisha yako unakufanya uwe wa tofauti. 17. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. 18. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Kwa hiyo Musa anamsihi Mungu amuonyeshe utukufu wake. Okay. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. 19. Akasema, nitapitisha, Mungu anamwambia Musa, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nimfadhilie, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Kisha akasema, huwezi, mstari wa 20, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Sasa watu wengi wanang'ang'ana na huu mstari, wanasema sasa mwalimu, wewe umesema kwamba nataka tuongee na Mungu uso kwa uso, na Biblia inasema kwamba Mungu anasema hakuna mtu atakayemwona uso akaishi. Sawa, Mungu amesema, lakini usisahau hapo juu mstari wa 11 Musa alikuwa anazungumza na Mungu uso kwa uso. Sasa unatakiwa ujiulize swali moja, uso upi huu ambao Mungu anauzungumzia? Kwa nini kwenye mstari wa 11 Musa kuzungumza na Mungu? Okay, je, tufanye hivi ili ngoja nisome mstari miwili kwa mkupuo. Sawa, hivyo vipengele viwili nivisome kwa mkupuo, alafu tuende mstari, yani Kutoka 33:11 na Kutoka 33:20. Sikia hii. Anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Okay. Mstari wa 20. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Swali, uso huo aliouona Musa katika mstari wa 11 ni upi? Na uso huu ambao katika mstari wa 20 ambao Mungu anasema ukiniona hutaishi ni upi? Lazima uweze kutofautisha. Sasa kumbuka, Musa alikuwa ameomba kuuona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni nini? Utukufu wa Mungu ni, nasema all that God has and is, ni kila kitu ambacho Mungu yuko na anacho. Kwa lugha nyingine nijaribu kusaidia sasa, lugha itakuwa ngumu kidogo. Si tunapozungumzia utukufu wa Mungu, kuna utukufu wa Mungu wa aina mbili. Najaribu kueleza kwa lugha nyepesi. Utukufu wa kwanza, kuna utukufu wa kwanza tunasema communicative glory, maana yake na mwingine ni non-communicative glory, kwamba kuna utukufu ambao Mungu anaufunua na kuuachilia kwa watu, ndio ambao wakina Musa walikuwa wameuona, na kuna utukufu ambao ni wa Mungu peke yake, ambao huwezi akiuachilia unakaangwa, unaisha. Ndio maana kwa mfano anasema utukufu wangu sishiriki na mwingine. Kuna utukufu ambao ni wa Mungu peke yake, na kuna utukufu ambao anashare na sisi. Baba, utukufu ulionipa nimewapa. Kwa hiyo nachotaka uelewe, tunapozungumzia uso wa Mungu, maana yake kuna Musa alikuwa ameomba kuuona utukufu, kwa maana anataka kumuona Mungu katika ukamilifu na utimilifu wake wote. Na ndio maana Mungu anasema nitasababisha wema wangu wote upite mbele yako, lakini nitakuwa nimekufunika. Maana yake ni kwamba angemuona Mungu katika utimilifu wake wote na ukamilifu wake wote, anakaangwa. Lakini kuna namna nyingine Mungu anachuja, anaruhusu unamuona, lakini sio katika ule ukamilifu wake na utimilifu wake wote. No, kuna kiwango ambacho anakificha.
Ili watu waweze kuishi. Ndio maana hata alivyokuwa anakuja kuzungumza na Mungu na Musa, ukiangalia kwenye hema ya kukutania ilikuwa inakuja nguzo ya wingu. Maana yake kuna wingu, alafu ndani ya lile wingu kuna utukufu. Lile wingu linazuia ule utukufu usio na madhara makubwa kwa mwanadamu. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa wako watu wameshamuonaga Mungu uso na wakaishi. Ngoja nikupeleke kwenye story ya mtu mwingine ili uweze kunielewa. Alafu tarudi niseme kile ambacho nataka kukisema. Twende kwenye Mwanzo mlango wa 32. Mwanzo mlango wa 32 kuna story hapa ya Yakobo. Yakobo kumbuka, alichukua haki ya mzaliwa wa kwanza ya ndugu yake Esau, baadaye akachukua mbaraka wa Esau. Na kwa maana hiyo Esau akawa na hasira na Yakobo. Yakobo akakimbilia kwa Laban. Baada ya miaka kadhaa, miaka nadhani 20, 21, Yakobo anarudi sasa kwao. Alafu akaambiwa kwamba Esau yuko mbele anakuja. Kwa hiyo akatanguliza familia yake mbele, yeye akabaki akifanya maombi. Sasa twende Mwanzo 32 mstari wa 22. Anasema akaondoka, yani Yakobo, usiku ule akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. 24. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akategua uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israel, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. 29. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Sikia mstari wa 30. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kwa hiyo Yakobo naye alionana na Mungu uso kwa uso, wakashindana usiku kucha, hakufa. Kwa hiyo rafiki, ni habari njema, inawezekana kabisa. Na kumbuka yote haya yalikuwa ni kwenye Agano la Kale. Mtu alikuwa bado ana asili ya dhambi ndani yake. Sasa hivi tuko kwenye Agano Jipya na tuna asili ya haki. Ndio maana tumeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unawezaje ukaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba usimuone uso? Na kwa sababu hiyo sasa rafiki, twende nikuonyeshe katika Yohana 14. Yohana 14. Bwana Yesu anazungumza kitu. Tuanze mstari wa 16. Yohana mlango wa 14 mstari wa 16. No, tuanze mstari wa 15, itakuwa imekaa vizuri. Yohana, no, labda tufanye hivi. Nianze mstari wa 12. Yohana 14 nianze mstari wa 12. Alafu itakaa vizuri. Anasema hivi: Amin amin nawaambieni, Bwana Yesu anaongea, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa hapo mstari wa 18, sasa sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Nataka nikuonyeshe kwenye, kuna Biblia moja kwa wale wasiojua, kuna Biblia inaitwa Mirror Bible. Kwenye Mirror Bible huyu bwana yani ametafsiri vizuri sana. Ngoja nikasome alafu nitaifasiri kwa lugha ya Kiswahili alafu uweze kuelewa kinachozungumzwa. Mstari ule wa 18 anasema hivi kwenye Mirror Bible, anasema hivi: at no time will you be orphaned or abandoned by me. Anasema hakuna wakati wowote ninyi mtakuwa yatima au mtakuwa mmeachwa, mmetupwa na mimi. Anasema I come to abide face to face with you. Kwa hiyo Yesu anasema ninarudi kuja kukaa na ninyi uso kwa uso. Kumbuka ni Yohana 14:18 pale ambapo anasema sitawaacha ninyi yatima. Kwa hiyo tunajaribu kuchambua, kuangalia kutoka kwenye lugha ya Kigiriki mwandishi alikuwa anajaribu kuwakilisha wazo gani. Shida saa nyingine tafsiri ya lugha za Kiingereza inachuja. Kwa hiyo tumepata mtaalamu hapa ametusaidia kuchambua vizuri. Kwa hiyo anasema I come to abide face to face with you. Nakuja kukaa na ninyi uso kwa uso. Anasema I come to be no less face to face with you than what I've always been face to face with the Father from the beginning of all eternity. Anasema nakuja kukaa na ninyi uso kwa uso kama vile ambavyo siku zote mimi nimekuwa nikikaa na Baba uso kwa uso katika milele yote, ama tangia milele yote. Anasema the Holy Spirit does not replace but reinforces the presence of Jesus and the nearness of the Father. Kwa hiyo Roho Mtakatifu haondoi, sio mbadala wa Yesu Kristo, bali anakuja kuimarisha uwepo wa Yesu Kristo na uwepo wa Baba. Kwa maana hiyo anasema again John uses the word pros, face to face. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako katika maisha yako, maana yake ni kwamba ni ujio wa Yesu Kristo, anakuja anasimama na wewe uso kwa uso. Ni ujio wa Mungu muumba wa mbingu na nchi, anasimama na wewe uso kwa uso, kama vile ambavyo Yesu amekuwa akisimama uso kwa uso na Baba yake, kama vile ambavyo Musa alikuwa akiongea na Mungu uso kwa uso, kama vile ambavyo Yakobo tumeona alikuwa ameshindana na Mungu na amekutana na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo mimi na wewe pia tunatakiwa kukutana na Mungu uso kwa uso. Kama uamini, sikiliza hii. Tuko kwenye Yohana 14:18. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. 19. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. 20. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa lugha nyingine, kujifunua kwake. Ngoja niangalie kwenye tafsiri ya neno amesemaje. Biblia ya neno anasema, naye anazungumzia kujidhihirisha hivyo hivyo. Wote hata Biblia Habari Njema anazungumzia kujidhihirisha. Ngoja nitafute moja kwenye lugha ya Kiingereza, niende kwenye New King James Version. Anasema, he who has my commandments and keeps them, it is he who loves me, and he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself to him. Kwa hiyo Yesu anasema atajidhihirisha, atajifunua kwako, ndo shauku yake. Kwamba anasema kama unampenda utalishika neno lake, utashika amri zake, ukishika amri zake, ukishika maagizo yake, atakuja ajifunue kwako uso kwa uso. Na kwa maana hiyo urafiki wenu unaenda viwango vingine. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Okay. Nadhani limekaa sawa hilo. Sasa nachokisema ni hichi. Na nafahamu watu wengi wanafundisha wengine kutisha. Sasa turudi kwenye Yohana 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyowasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa nafahamu kuna mafundisho yamepita, watu wanatisha wengine, wanasema kwamba oh, usitafute kumuona Yesu, usitafute kumuona Mungu. Tumeshajibu kwamba watu walimuona Mungu uso kwa uso na hawakufa. Tumeona Musa, tumeona Yakobo, tumeona mitume na kadhalika na kadhalika. Sasa pointi nataka kuiweka hapa ni hii. Wewe tafuta kutenda mapenzi ya Yesu Kristo. Tafuta kutimiza kufanya kile ambacho Yesu Kristo amekuagiza. Ukiwa katika harakati hizo, Bwana Yesu amesema yeye mwenyewe atajifunua kwako, atajidhihirisha kwako. Kujidhihirisha maana yake ni kwamba utamuona. Na kumbuka Bwana Yesu anasema katika Yohana 14, ukienda mstari wa 9, anasema ukiniona mimi umemwona Baba. Kwa hiyo akijifunua kwako maana yake ni kwamba automatically umemwona Mungu. Na shauku ya Bwana Yesu ni wewe kuongea na wewe uso kwa uso, ana kwa ana. Lakini inaanzaje basi? Inaanza katika uhusiano kwa wewe kutimiza maagizo yake. Na ndicho ambacho hata amewaambia mitume hapa. Angalia, tuko mstari wa 15, lakini ngoja nirudi nyuma kidogo. Angalia mstari wa 13. Ama naanza mstari wa 12. Anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hayo nawaamuru ninyi mpate kupendana. Kwa amri alikuwa ametoa Bwana Yesu kwa mitume ilikuwa ni ya kupendana.
Amri tuliopewa ni ya kupendana na kuliamini jina la Yesu. Kwa hiyo nitakapokuwa nikiliamini jina la Yesu na nitakapokuwa nikipenda wengine, okay, ngoja tukasome. Na wengine anasema huyu anatoa wapi? Twende waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Nitaanza mstari wa 22 hadi wa 23. Anasema hivi. Okay. Labda nianze wa 21. Anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake. 23. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Kwa hiyo amri tulizonazo ni mbili, ama ni moja katika namna mbili, kwamba moja tuliamini jina la Yesu Kristo na tupendane sisi kwa sisi. Kwa hiyo nitakapokuwa nikiliamini jina la Yesu Kristo na kupenda wengine, Yesu Kristo anasema atajidhihirisha, atajifunua kwangu uso kwa uso. Na nitakapofanya hivyo, maana yake ni kwamba nakuwa rafiki wa Yesu. Kwa hiyo nitaanza kuwa partner wake, tutaanza kwenda kuhudumia wagonjwa, kwenda kufungua walio na matatizo ya afya, kwenda kuponya walio na matatizo ya afya, na walio na magonjwa, walio na maradhi, kufungua ambao wamefungwa. Na kwa maana ataanza kuniambia. Ndio maana kwa wale ambao mmekuwa mkinisikiliza, wakati mwingine utakuta na hudumia labda wagonjwa kwa njia ya redio, nitaanza kutaja, nasema kuna mtu fulani ana kitu hichi yuko sehemu fulani. Ninapozungumza sasa hivi kinaondoka. Tunakwenda sawa sawa? Sijui kama unanielewa kitu nachokizungumza. Yeah. Okay. Kwa mfano, kuna mama unanisikiliza sasa hivi, umekuwa ukipata matatizo kwenye kifua na umekwenda hospitali, wamekwambia moyo wako una tundu. Sasa hivi hapo ulipo umevaa kofia iliyosukwa kwa nini inaitwa kwa uzi mweupe, imeshona ina draft. Kofia nyeupe umevaa, sasa sijui inaitwa nini. Umevaa na umevaa sweta la nini, dark blue, sweta la blue. Ehe. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Yesu anaziba hilo tundu kwenye moyo wako. Ukianza kupumua sasa hivi utakuta kifua kimeachia, yale maumivu uliokuwa unayasikia huyasikii tena. In fact hata ule uchovu uliokuwa unausikia especially kwenye maeneo ya bega na uzito katika mwili nao unaondoka. Now, kilichotokea hapo rafiki ni nini? Ni Yesu ambaye ni rafiki yangu, wakati tunazungumza hapa tayari ameshamuona mtu anataka kumhudumia. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mimi nina mwili na anahitaji mwili wangu ili kuweza kuwahudumia wengine, ananiambia okay, wakati unaendelea kufundisha hebu mhudumie na huyu dada. Na kwa maana hiyo huyu dada, in fact na miguu yako ilikuwa imeanza kuvimba, miguu yote nayo ina clear sasa hivi tunavyozungumza. Tunakwenda sawa sawa. Ehe, umevaa na sketi yako ndefu, umevaa sketi chini, umevaa sketi almost rangi ya cream, tunasema rangi ya cream. Tunakwenda sawa sawa. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo rafiki, lengo la Bwana Yesu ni kuwa rafiki yako. Anataka wewe na yeye muende mwanze kuwaambia watu habari njema, mwanze kuwafundisha watu, mwanze kuwaelezea yale ambayo Baba anataka watu waweze kujua. Muende na yeye mkaponye wagonjwa, muende na yeye mkafungue waliofungwa, muende na yeye mkafanye mambo makubwa kwa ajili ya kumletea Baba utukufu. Hilo ndio lengo la Yesu. Na ili wewe uweze kumsikia vizuri na uweze kumuelewa vizuri, ndio maana amemtuma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Bwana Yesu amesema akija huyo msaidizi atakaa ndani yetu. Roho yuko ndani yako, lakini yuko juu yako. Yuko ndani yako kwa ajili yako wewe, yuko juu yako kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Na kwa maana hiyo Yesu ambaye ni rafiki yako, na kama hujawa rafiki yake, yeye anasema wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo anataka leo ukubali, ili kwa pamoja muende mwanze kuhudumia watu. Sio kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Ili kwa pamoja muende mwanze kuhudumia watu. Unanipata rafiki ninachokizungumza? Yeah. Kwa hiyo fanya maamuzi leo hii ya kuwa rafiki wa Yesu. Amua. Na ukifanya maamuzi nilikufundisha huko nyuma, utakuwa umefungua moyo wako na kumruhusu Roho Mtakatifu aje katika maisha yako, akuongoze na kukutia katika kweli yote. Ataanza kumtukuza Kristo kupitia maisha yako. Unaonaje Mungu ama Roho Mtakatifu akaanza kumtukuza Yesu Kristo kupitia maisha yako? Unaonaje Yesu Kristo akaanza kumletea Baba utukufu kupitia maisha yako? Kama unataka kufanya hivyo, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Alafu ukifanya hivyo, mengine yote yatafuata. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa maana Umemtoa mwanao ili awe rafiki yangu, na kupitia yeye mimi niwe rafiki na wewe. Ninaamini Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba uwe rafiki yangu. Asante kwa maana naamini kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu, na tena mimi ni rafiki yako wewe Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya Roho wako ambaye atakuja na kunifundisha na kuniongoza na kunitia katika kweli yote. Amen. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Unapochukua hiyo hatua rafiki, kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho kwamba hicho ulichokipata utakao ukipoteze. Basi Yesu wangu atakutunza mpaka siku ile anapokuja. Kumbuka jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.